What's poppin', what's going on? Hii ni Mbughi TV, nipo na Saidi mtoto wa mama. What's up bro?
Ni aje?
Kama kaa Kinyamwezi.
Fresh. Noma.
Saidi, umemake headline sana kwenye event ambayo imepita Cheka Tu, by the way, ya Tanzania Comedy Awards na ime make sense kwako sana. Kitu gani ambacho unaona kimefunguka baada ya ku take headlines, kupata mashavu mengi, umepiga picha na mama?
Interview ya 100 maswali naulizwa nishajibu jamani kila siku. Hey, makampuni yameniamini nafanya nayo kazi napata show.
Okay.
Mungu mwema anasaidia.
Umetengeneza mabango kadhaa. Ulisema kuna bango ambazo umeandaa, yani billboards, na kuna bango ambalo pia umeshaliweka Dodoma. Limekosti kiasi gani?
Milioni 7.
Milioni 7. Ulisema kuna mabango mangapi ambayo umeandaa mpaka sasa?
Naweka mikoa yote mitano. Sasa hivi niko namalizia project ya kuweka bango pale kwenye roundabout ya Serena. Alafu lingine nitaweka Morocco, nikitoka hapo nitahamia mkoa mwingine.
Kila bango milioni 7.
Sasa ya Dar yanatofautiana. Kwa mfano ya Dar kuna hali ya milioni 9, 11.
Sawa. Kuna ile picha ulopiga na mama ilikuwa ni uliomba umkomeshe ex. Hivi huyo ex yupo mkoa gani mzee wangu?
Ex wangu yuko Dodoma.
Yuko Dodoma? Unaweza kumtaja? Iwe exclusive.
Hapana. Hapana.
Aha. Lakini cha kuongezea zaidi, ni kitu gani ambacho pia umeweza kujifunza kutokana na mabadiliko ambayo yamepatikana baada ya kupata ile exposure ya kupiga picha na mama, kupata mashavu? Nini ambacho hasa umepata ama kitu gani ambacho umejifunza zaidi?
Kwenye hali yoyote jitahidi kuwa humble. Ndio kitu ambacho naweza nikawa nimejifunza kwa wakati huu.
Aha. Umecheza pia. Nini hasa ambacho kilikuwa kinakuvutia kwenye haya mashindano ya Samia Tournament?
Nilikuwa na maselebu mbalimbali wakiwa wanacheza michezo ambayo pia ndio maselebu ndio watu ambao naweza nikasema michezo imeandaliwa kwa ajili yao.
Alright.
So kitu ambacho kilikuwa kinanivutia ni kuona maselebu wakiitikia wito wa Alikiba na kucheza baadhi ya mechi.
Mechi imegailishwa, unaona nini kwenye mechi ama kitu gani ambacho umeona kijakaa sawa?
Marefa wetu wana vingi vya kujifunza. Mimi bahati nzuri nimefuatilia mpaka VAR ile pale kuangalia nini chanzo. VAR inaonyesha mtu ambaye amempiga shabiki, sio mtu ambaye amepewa kadi.
Aha.
So
So haistahili kuwa red card.
yani hata kama ingekuwa ni red card kweli, mtu aliyepewa ni mtu ambaye hajafanya tukio. So haiwezi kuwa sawa.
Aha. Alikuwa mchezaji mwingine?
Yeah.
Aha. Big time mzee wangu.
Shukrani.